Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na mtiririko wa darsa ambazo tulikuwa nazo za masala ya tahara, kisha masala ya swala, lakini bila shaka nafikiri tulikuwa katika masala ya tahara, na alhamdulillah walillahi alhamdu, tuliona sharti za udhu, tuliona faraidhul wudhu, na leo tunaangalia kwa uchache masala ya sunna. Kama tulivyoeleza kuwa sunna ibada ama kama tahara, yani udhu, una faraidh, una sunan, na una shuruti na una makruhati pia. Faraidhun, sharaitun, sunanun, makruhatun ni vitu ambavyo vinapatikana katika tahara ama katika tahara ai katika udhu, ni katika jumla ya tahara. Sunanul wudhu'in kathira, sunna za udhu ni nyingi. Minha, miongoni mwa hizo sunna ni asiwak, ni kupiga mswaki, ni katika jumla za sunna. Na mswaki si lazima katika udhu, wakati wa udhu, bal mswaki umesuniwa katika kila hali ambapo mdomo wako pengine ukawa na harufu au pale unapoamka, yani katika sehemu ambazo imekokotezwa mswaki ni katika swala, ni katika udhu, ni pale mtu anapoamka, pale mdomo wake unaponuka. Kwa hivyo miongoni mwa sunna za udhu ni asiwak, lakini pia ni atasmia, ni katika miongoni mwa sunanul udhu. Tasmia kwa maana ya bismillah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii pia imesuniwa ala kulli halin, ala ayi shay, yani katika kila jambo ambalo pengine mtu anaanza. Ala sabili mithal, watunzi wa vitabu asilimia nyingi wameanza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo kwa maana kama hii na katika udhu pia imesuniwa kuanza kwa bismillah, kama ilivyo hata katika kula. Mtu unapokula ni vizuri ukaanza na bismillahir rahmanir rahim. Hizi ni katika sunanul wudhu. Wa ghaslul kaffain, na kuosha viganja viwili ni katika sunna. Utaona tukienda katika faraid tunaenda moja kwa moja katika udhu, katika uso, maana nia na kwenda katika uso. Lakini kwa nini huwa tunaanza bismillahi, tunaanza kupiga mswaki, tunaanza kuosha viganja viwili, tunaanza kusukutua, tunaanza kufanya istinshaq, kwa maana ya kupandisha maji katika pua kidogo. Hizi ni katika sunan. Kwa hivyo minha, miongoni mwa hizo sunna ni asiwak. Kwanza ni asiwak, piga mswaki, wa tasmia, atasmia kwa maana ya bismillah, wa ghaslul kaffain, kuosha viganja viwili, wal madmadha, na kusukutua ni katika sunanul wudhu pia, wal istinshaq, na kupandisha maji katika pua kidogo. Lakini kuosha vile viungo vya fardhu ambavyo tulivieleza, kwa maana kuosha uso, kuosha mikono na kuosha miguu na kupaka maji kidogo katika kichwa, yatakiwa iwe mara tatu ndo usuna. Lakini kumbe yawezekana mtu akafanya mara moja, na ikiwa alieneza maji katika kile kiungo kikaenea kwa mara moja, hii inatosha.
Katika fardhu. Lakini tukitaka tuende na tupate na usuda, ni lazima tuoshe mara tatu tatu, atathlith, kufanya mara tatu tatu kila kiungo. Tayib. Wa mashu jamii ras, kufuta maji katika kichwa kizima. Wengi tumezoea pengine kupakaa maji kidogo katika sehemu hii ya mbele. La, usunna ni kuosha kichwa kizima, kupakaa maji au kupitisha maji katika kichwa kizima. Wa mashul udhnain, na kuosha masikio mawili au kufuta katika masikio mawili ni katika sunanul wudhu. Wa takhlilu, na kuatulia katika vidole kwa namna kama hizi au katika miguu, vidole vya miguu kuatulia ni katika sunna za udhu, ni kwa ajili ya kufanya itiqan katika kila kiungo. Wa takhlilu asabi'il yadaini warijlain, yani kuatulia katika vidole vya mikono na miguu. Kisha walmualatu, hizi ni katika baadhi, almualatu ni kufuatanisha, ni katika baadhi ya sunnanul wudhu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri, na asa tujiandae pia na darsa linalokuja, taeleza pia kwa uchache makruhatul wudhu. Tutagusa kwa uchache uchache kama tulivyogusa katika faraid, tukagusa katika sharaid, tukagusa katika sunan na tutagusa katika makruhat insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la khairi na tuzindue katika dini. Barakallahu fikum wa ala husni istima'ikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.